Sehemu nyingine sio au sio Esa?
Yaani Simba kwa hatua ambayo tulipofikia,
Hmm?
ndugu mwandishi na wana Simba wote wanisikilize vizuri, tunapaswa mashabiki hapa sasa hivi ni engo ni moja tu ya msaada wa klabu ya Simba, ni mashabiki wa klabu ya Simba wa nchi nzima, matawi yote ya Simba, ili tuweze kuinusuru klabu yetu ya Simba na kuirudisha Simba katika uhai. Ni njia moja tu ya kuandamana, njia moja tu ya kufanya maandamano.
Ndio? Ah,
Wallahi aklilahi nakwambieni, yani ni njia ni moja tu, kwa sababu za msingi.
hiyo ndio njia ya haki unayoona wewe.
Ni nani ambaye atakaweza kuwabadilisha kina Mangungu? Ni nani atakaenda kuwakemea kina Mangungu? Kama influencers ambao mashabiki maarufu Mangungu anawanunua na wanasema Mangungu mitano tena, maana yake nini?
Ndio. Wewe unahisi kwamba hao mashabiki maarufu wana power hiyo, wana nguvu hiyo ya kuwashawishi mashabiki wengine au wanachama kuendelea na huyo ambao wanachama wengi hawamuhitaji?
Tatizo ni moja, Simba bado tupo katika ulimwengu ule uliopita. Viongozi wa Simba bado hawataki kubadilika kutokana na inasema nini na una wakati. Viongozi wa Simba hawataki kuingiza wanachama wapya, ni kwa sababu wao wanaamini wanachama bora na wanachama ambao kwa sahihi ni wale wanachama ambao wa enzi hizo toka mwaka 80, na ndio maana Simba hawataki kuingiza wanachama wapya. Kwa hiyo viongozi wa Simba hawana uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo mashabiki pekee ndio tunatakiwa mimi kupitia ni malaika wa Simba nimeitwa kwenye huko kwenye kufinyiwa huko, sawa,
Ndio. Ndio. Walipopewa, unaposema walipopewa kina Dr. Mo pesa.
akina Dr. Mo huko, akina Kisugu huko, sawa,
Ndio.
Wewe samaki.
nimeitwa, sawa. Mimi nikasema kama ni Mangungu mimi siji, nimegoma kwenda na kabisa kwa Jumapili juzi, sawa, jana Jumatatu na pia waliitwa sehemu, si mwadhuria, waliitwa sehemu.
Wala si uso bochela. Kama yeye anataka.
Kwa nini wanaenda kufinyiwa? Wako influencer takriban 7,
Hapo sawa.
wale wote hautawasikia tena, kwambia hautawasikia wote. Sasa hivi lengo ni kwambia kwamba Mangungu hakuna kama Mangungu. Wanasema Mangungu ni bora,
Mangungu ni bora.
ni Mangungu anasema hana hatia.
Dr. Mo huyu ana
Dr. Mo nikiwa niko live katika radio anaulizwa na chuma cha Mjerumani, Dr. Mo anasema hakuna kiongozi bora kama Mangungu.
Do.
Naomba kizazi cha Dr. Mo, Mungu ikiwezekana kilaani.
Ikiwezekana Mungu akilani kizazi cha Dr. Mo.
Naomba kizazi cha mchungaji wa Simba, Mungu hakilaani, yaani watoto wao.
Mbona wamefikia mbali sana kwa sababu watoto wao hawana hatia yoyote.
Hatia siku zote, hatia inaanzia kwa baba mpaka nani, yaani hatia inaanzia kwa wahenga mpaka kwa sisi. Na ndio maana kama watoto hawatakuwa, maana yake kwamba watakuwa na haki za baba zao. Sasa kama baba zao wanaweza kuisaiti klabu ya Simba kwa ajili ya shilingi 500 laki 7, kwa sababu mfike shilingi ngapi mpewa? Wewe unapewa shilingi 500,000 unaenda kwa mtu, yani kwamba unauza klabu yako ya Simba. Mimi naumia.
Kitu ambacho malaika hayuko tayari kwa pesa yoyote.
Siwezi kuchukua pesa ya mtu yoyote kwa ajili ya kuisaiti klabu yangu ya Simba. Nina shughuli zangu.
Neno umesema una shughuli zako, unamaanisha kuwa wakina mchungaji, wakina Jibisi nani hawana shughuli zao za kufanya.
Hawana kazi wale, wale hawana shughuli wale. Hawana shughuli kwa sababu wangekuwa na shughuli na maana wasingekubali kuongwa shilingi 300,000 laki 4 laki 500, sawa, alafu wakaitelekeza klabu yao Simba. Sasa hivi tuende sasa hivi ni huni, ni kuitelekeza, kuisambaratisha klabu ya Simba ni kwa ajili ya maslahi madogo, sio makubwa. Maslahi madogo. Sasa kama wanaweza kufanya kitu kama hicho, unategemea nini? Unategemea nini? Na uja kusema njia pekee watu wa Simba, mashabiki wa Simba ndio wenye uwezo kufanya hili jambo hili, mashabiki. Maana mashabiki ndio wanaoumia. Akina Mo hata umie, wapiga hela tu sasa hivi. Sawa. Sasa sio kwamba tapeli tu hapa wa Simba. Mashabiki wa Simba na mimi naomba matawi yote ya Simba nchi nzima. Na pia namuomba mpaka mpira pesa ili swala pia asimame.
Maandamano yafanyike.
Tufanye maandamano kwa ajili ya kwenda Masaki kumuondoa, yani kuondoa viongozi wa Simba kama Mangungu. Hakuna njia nyingine.
No.
Yaani kama hatuna njia ya umoja kufanya maandamano ya mashabiki, na hapo nimesema mashabiki.
Ndio.
Mimi nakwambia Simba tutafungwa na Yanga Afrika mpaka Yesu atakaporudi.
Kwa hiyo unakiri kabisa Yanga watawafunga mpaka Yesu atakaporudi kama msipofanya hii haya.
Yaani tusipofanya maandamano ya kwenda kumuondoa Mangungu na genge lake, mimi nawaambia kabisa ukweli, tutafungwa na Yanga mpaka Yesu atakaporudi. La hasha, la hasha, labda Engineer Hersi twende tukamwombe msamaha,
Mmemkosea nini kwa nini? Mpaka mkamwombe msamaha engineer?
kwa sababu toka Engineer Hersi ameingia anatuadhibu anavyotaka yeye mwenyewe. Engineer Hersi ni yani engineer mmoja ni sawa na kina Mangungu 100.
No.
Engineer Hersi amekuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, hatujampongeza sisi Simba. Hii ina pia ni laana hii. Engineer Hersi amekuwa mjumbe mkutano mkuu wa vilabu duniani. FIFA hiyo inazungumza, sio CAF tena. Ni FIFA hiyo. Umemwona kiongozi gani wa Simba mpaka ampongeza Engineer Hersi?
Hapana.
Maana yake nini? Fedhuli na jeuri. Kwani iko cheo Simba tuko wapi?
Mpo Afrika na mpo Tanzania ambako engineer anakotokea.
Sasa hazina kubwa tunayo. Afrika tunajivunia tuna Engineer Hersi. Dunia tunajivunia tuna Engineer Hersi. Niambie kiongozi gani Afrika toka mpira ulipoundwa Afrika nani Tanzania hii? Tanzania hii waniambie. Vilabu vyote ambaye tulishawahi kuwa kiongozi mkubwa Afrika kama alivyokuwa nani Engineer Hersi. Nani? Wamepita wengi ule mpira hao, lakini hawajapata bahati kama hizo. Lakini Engineer Hersi amefika muda mfupi sasa hivi anacheza na huko dunia. Tanzania tunajivunia kwa sababu ya Engineer Hersi. Kwa hiyo Engineer Hersi tuna kila sababu ikiwezekana tukamwombe radhi.
Wanaosema mitano tena kwa Murtaza Mangungu, wewe upande wako wewe haipo mitano tena kwa aina yote.
Wanayesema mitano tena kwa Mangungu walaaniwe. Yaani wote wanayesema Mangungu mitano tena walaaniwe, wao na vizazi vyao.
Malaika umefika mbali sana ndugu yangu.
Serious, mimi niko serious kabisa.
Rudia tena hapo. Wanaosema mitano tena kwa Mangungu.
Wanayesema mitano tena kwa Mangungu walaaniwe wao na vizazi vyao.
Do. Neno zito hilo.
Mimi niko serious.
Au umeongea kwa bahati mbaya labda ulitengue.
Sijatumia hapa, mimi situmii mihadarati, situmii mimi, sivuti sigara, sivuti bangi, situmii visungula, nina akili zangu timamu.
Una akili timamu.
Na ndio maana nasema wale wote akinawajua wote nimewataja hapa, wanayesema kwamba Mangungu mitano tena walaaniwe wao mpaka na vizazi vyao.
Ndio. Do.
Mangungu hafai kuwa hata mjumbe nyumba kumi.
Afai kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi.
Nyumba kumi hafai.
Kwa hiyo Simba pale aliingia kwa bahati mbaya kwa mwenyekiti.
Michongo, shida, shida, mambo mengi taifa hili yaenda kwa michongo michongo. Wewe huwezi kuwa bosi wa klabu ya Simba unakubali kuchezewa na Yanga Afrika mara sita mfululizo. Wewe uko sahihi kweli wewe? Yanga na bosi, Simba tuna bosi. Sisi Simba tunafanya vibaya, Yanga anafanya vizuri. Tuko sahihi kweli?
Na wote mabosi zenu matajiri. Na inasemekana kwa tajiri namba moja yuko Simba.
Namba moja sisi. Sisi hii hapa nembo ya huyu hapo. Mokola.
Inashindikana vipi sasa?
Tajiri namba moja Tanzania. Tajiri kijana Afrika huyu hapo. Yupo kwenye klabu ya Simba. Lakini tunafungwa mara sita mfululizo.
Na mnawasajili wakina Kibabage.
Alafu tunaenda kuchukua kwamba takataka, maana Kibabage ni takataka.
Ah, bwana Malaika amefika mbali bwana.
Tunaenda kuchukua chama ni takataka ile.
Malaika unafika mbali sasa Malaika.
Si brother, kuna wakati mimi nikiojiwa, kuna wakati sasa hivi sitaki hata kuhojiwa kwa sababu nina maumivu makali mno. Simba sasa hivi ikiwa inacheza Simba, icheza Simba. Yaani mimi sasa hivi kwa hivyo fikia sasa hivi. Ikicheza Simba, ikicheza Yanga, mimi naenda kulipia kwenye Yanga.
Nilikuona siku moja KMC pale ukiwa umeenda kuangalia Yanga, wakati siku hiyo hiyo Simba alikuwa anacheza Meja na Mungu.
Yes. Nasema yani mimi sasa hivi Simba akicheza na Yanga akicheza siku moja. Ikiwa siku tofauti basi sina namna. Siku moja ninakata tiketi yangu kwenda kwa support Yanga Africa. Yanga siipendi, lakini wanacheza mpira mzuri.